Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini NIDA inatarajia kununua mashine mpya ambazo zitasaidia kuongeza kasi ya mchakato wa utoaji wa vitambulisho vya taifa nchini, ambapo hadi sasa watu zaidi ya milioni 19 wameshasajiliwa kwa ajili ya kupatiwa vitambulisho hivyo. Kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA Rose Joseph amesema kwa sasa wanatambua mahitaji ya vitambulisho hivyo vya taifa yamekuwa makubwa na ndio maana wanataka kwenda kwa kasi. Rose akizungumza na mwenzetu Upendo Michael amesema wameshafika katika mikoa ya pembezoni ukanda wa magharibi ambao pia ni pamoja na Katavi na Kigoma.
Tumeanza kwanza kuwasajili wananchi na baada ya zoezi la usajili kuisha, hatua inayofuata ni uchakataji wa zile taarifa, uhakiki pamoja na mapingamizi. Na baada ya zoezi hilo kuisha, sasa tunaenda kwenye hatua ya uzalishaji. Kwa hiyo mamlaka kwa sasa hivi baada ya kuwa tumemaliza usajili, sasa tumejikita kwenye uchakataji wa zile taarifa na zoezi la uzalishaji. Labda nieleze sasa nini tunakifanya katika kuhakikisha kwamba uzalishaji nao unakuja kuwa kwa kasi kubwa kama tulivyofanya usajili. Mamlaka sasa hivi kwenye hatua za kuagiza mashine mpya ambazo zitaongeza nguvu ya uzalishaji wa vitambulisho vya taifa ili tuweze kugawa vitambulisho kwa wananchi wengi kwa idadi kubwa kadiri inavyowezekana, na tuweze kuwa tumemaliza zoezi la usajili wa wananchi kwa umma kwa jumla, na baada ya hapo usajili wa kawaida utaendelea kwenye ofisi zetu za wilaya.
Hivi sasa wananchi wengi wanaosajili laini na makampuni ya simu kwa ujumla wanatakiwa kutumia alama za vidole katika kuhakikisha wanasajiliwa laini zao. Lakini changamoto kubwa ambayo inaonekana sasa ni ukosefu wa vitambulisho vya taifa. Katika hili ni kwa namna gani ambavyo mtahakikisha sasa wananchi wanaenda kupata vitambulisho ili waweze kuondokana na adha hii na waweze kupata laini zao za simu?
Tunaamini kwamba tukishatoa namba za utambulisho, kazi kubwa itakuwa imebaki sasa ya kuzalisha na kugawa vile vitambulisho. Lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wanaweza kuanza kupata huduma kwa kutumia namba yake ya utambulisho wakati akisubiri matokeo ya utambulisho ambayo ni ile kadi.
Mpaka sasa ni watu wangapi ambao mmewachukulia hatua, lakini ni hatua gani ambazo mnazichukua kwa wadanganyifu?
Kuna kesi ambazo zinaendelea kwenye mahakama mbalimbali zinazohusiana na udanganyifu unaoendelea, na nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi na wale ndugu zetu ambao wanajaribu kufanya udanganyifu kwa masuala haya nyeti ya kitaifa kwamba waache, na Watanzania wenzangu tuwe wazalendo katika kuhakikisha kwamba swala hili tunalichukua katika uzito wake na kutoa ushirikiano katika kuhakikisha wanaosajiliwa kweli wanakuwa ni raia na wana sifa, na wale wenye sifa wapate vitambulisho vyao kadiri ya sheria yetu inavyoeleza.
Tungependa kufahamu labda changamoto mbalimbali ambazo mnakutana nazo katika kazi ya mchakato wa vitambulisho kuwapatia wananchi.
Changamoto ni za kawaida, lakini kubwa ni hili la uraia, kwamba tuna wageni wengi ambao wana tamaa ya kuwa raia wa Tanzania na wanataka kupita njia za mkato kujihalalisha, kwa hiyo wanafanya udanganyifu, na hata unaona matokeo ya huo udanganyifu ambao tunasema kuna mpaka kesi zinaendelea ni kwa sababu ya mazingira kama hayo.